Vurumai ilishuhudiwa mapema hivi leo katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi baada ya wanaharakati kufika katika kituo hicho na kutaka watu 75 waliokamatwa kwenye maandamano ya Saba Saba hapo jana kuachiliwa huru.
Polisi walilazimika kuwatawanya wanaharakati hao kwa kutumia vitoza machozi.
Na miongoni mwa waliofurushwa ni jaji mkuu wa zamani Dkt. Willy Mutunga. Abdiaziz Hashim na taarifa kamili.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi saa 24 baada ya maandamano ya Saba Saba yaliyoandaliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi hapo jana. Ilikuwa mguu ni ponye kwa wanaharakati waliofika katika kituo cha polisi cha Central Nairobi wakitaka waandamanaji 75 waliokamatwa hapo jana kuachiliwa. Jaji mkuu wa zamani Daktari Willy Mutunga na naibu mkurugenzi wa tume ya kutetea haki za kibinadamu Davis Malombe wakashauriana na afisa mkuu wa polisi katika kituo hicho Moses Mutai. Juhudi zao hata hivyo hazikuzaa matunda, huku polisi wakiwaeleza kwamba waandamanaji hao watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Walitakiwa kuondoka katika kituo hicho.
Tafadhali unaeleza kama umekuja kufanya procession kwa kituo cha polisi hairuhusiwi.
Na walipokaidi amri wakatawanywa na maafisa wa polisi waliowarushia vitoa machozi.
We have just come from the meeting with the DCIO, with our legal team, and he was telling us that so far they have been able to process 26 of them, and then the rest have to be processed in the course of the day because we are pushing for them to be released unconditionally.
Wakili Vincent Lempaso Yanka akaeleza kwamba baadhi ya waandamanaji hao wana majeraha kutokana na vichapo vya polisi.
Tutaendelea kuwashinikiza zaidi mpaka watolewe. Wakiwalete mahakamani Jumatatu, tutakabiliana na wao.
Kufuatia vurugu hizo, tume ya kutetea haki za binadamu nchini sasa inataka uchunguzi kufanywa kuhusu dhulma za polisi wakati wa maandamano hayo.
KNCHR demands a thorough investigation into all reported incidents of police brutality during yesterday's Saba Saba demonstrations.
Washukiwa hao 75 sasa wanapaniwa kufikishwa mahakamani hapo Jumatatu, huku kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga akiwataka wafuasi wake kujitokeza siku ya Jumatano kwa kile anachodai ni ukombozi wa nchi. Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.